Heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu, nimuite mtumishi wa Mungu ambaye amemwandaa asubuhi ya leo kwa ajili ya neno la Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Nisikie makofi yako ya shangwe. Haleluya. Asante. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwakibete. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya.
Kuabudu, tunaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili.
Asante. Bwana.
Oh, tunakuabudu, tunakuabudu, oh, tunaimba Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu, tunaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Tunakuabudu, abudu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili, tunakuabudu.
Tunakuabudu, tunaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Hebu nisaidie kuimba, nisaidie kuabudu, nisaidie kuabudu. Simama juu, simama juu, simama juu. Oh, tunakuabudu.
Tunakuabudu, tunaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Yes Lord, yes Lord. Amakatalia. Tunakuabudu Bwana.
Tunakuabudu, tunaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Nisikie makofi kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Unaweza kuongeza makofi tena kwa Roho wa Bwana, maana yeye ndo ametustahilisha, yeye ndo ametukusanya kwa faida mahali hapa. Ongeza makofi tena kwa Roho wa Bwana.
Ndio. Yes.
Inapofika sehemu ya kumwabudu Bwana, sitamani kufanya chochote, natamani tu nimwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sehemu ambayo ya kumuonesha hauna mtu wala mganga wala mizimu ya baba yako wala mama yako, bali unaye Jehova pekee.
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika eneo hili sio eneo la kutafuta mambo mengine, katika eneo hili ni eneo la utulivu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchana huu leo wa baraka ambao Bwana ametupatia tuweze kushirikishana maneno ya Mungu. Lakini kipekee pia ninamshukuru Bishop wangu kwa kuamua kuacha madhabahu. Na mimi natambua kabisa ukikutana na Bishop kama mimi ninavyokutana naye, ana masomo mengi sana kwa ajili ya kanisa. Si kitu rahisi kuacha madhabahu. Mimi Mwakibete nikaongea na wewe kupitia maneno ya Bwana. Ni unyenyekevu mkubwa kwa askofu. Naomba makofi kwa ajili yake. Naomba makofi kwa ajili yake.
Yes, Lord. Hallelujah.
Angeliweza hata miaka miwili mitatu asimame yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani wewe ni shahidi, kuna wengine unawaona maaskofu huko mitaani hawaachiagi madhabahu.
Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza makofi tena kwa ajili ya Bishop.
Amina.
Ongeza makofi tena kwa ajili ya Bishop.
Amina. Yes.
Ukiona Bishop anaachia madhabahu ili kwamba kuwepo na ladha tofauti tofauti, ujue ana roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nasema na roho wa Bwana ndani yake.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unaweza ukaona kwamba leo tumekuwa na tangazo la kutuliwa mizigo, si ndio jamani?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naongea na watu wenye mizigo hapa.
Yes.
Halo, naongea na kanisa lenye mizigo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mizigo ni lazima itatuliwa tu.
Kwa jina la Yesu.
Yaani walioiweka lazima iondoke ndani mwetu.
Leo leo
Yaani haiwezekani tukaondoka na mizigo katika nyumba hii.
inatoka.
Kwa sababu tunaye Mungu, tunaye Roho Mtakatifu, lakini tunaye Bishop na tunao wachungaji.
Ndio. Yes.
Utaondoka ukiwa free, umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Hebu sema mizigo sio sehemu yangu.
Mizigo sio sehemu yangu.
Walioiweka wataondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini katika kutuliwa mizigo ni lazima uwe na roho ya kukabiliana. Kukabiliana katika hiyo mizigo ili ipate kuondoka. Si kitu rahisi sana mizigo ikakuachilia, kwa sababu walioiweka wamefanya juhudi kubwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokupachikia mizigo wamefanya juhudi kubwa.
Ndio.
Kuna wengine wameamua hata kutoa kafara watoto wao, lakini mizigo ili kupate, ili usiendelee, ili usifanikiwe, ili usipate hatua kimaisha, ili usipate cheo kazini, ili uachike kwenye ndoa, ili kwamba watoto wako wasisome.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kafara nyingi zimetolewa, kuna bidii kubwa imetolewa na maadui walioapa kwa ajili ya maisha yako.
Ndio.
Kwa lazima ukabiliane, lazima useme enough is enough.
Ndio.
Lazima useme mizimu, sikieni, ni kweli mimi ni ukoo wa Mwakibete, lakini Bwana amesema waliompokea Bwana Yesu wamefanyika kuwa watoto wa Yesu Kristo.
Ndio. Hey! Kristo.
Haya ni maamuzi ambayo lazima wewe uyatoe.
Ndio.
Lakini la sivyo unaweza ukawa unazunguka ukazunguka hapo, ukacheza na mduara, ukacheza na mduara, lakini mambo yamekung'ang'ania. Lakini lazima wewe ukabiliane na tatizo, ukabiliane na maadui walioinuka kazini kwako, walioinuka kwenye shamba lako, walioinuka kwenye viwanja vyako, walioinuka kinyume hata kwenye biashara zako.
Ndio. Ote. Ote. Ndio. Yes.
Lazima ukabiliane kwa jina la
Kristo aliye hai.
wale wenye uwezo wa kukabiliana, au ndio watakaotoboa.
Yes, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa andika hiki kitu kwenye daftari yako kinachosema, ambao ni ujumbe nilio nao mchana huu wa leo. Ukiulizwa umetoka kanisani umefundishwa nini, eleza hiki kitu kinachosema kukabiliana na anayekupinga, kukabiliana na anayekupinga, au kukikabili kikupingacho, kukabiliana na akupingae au kukikabili kinachokupinga. Tunaenda sawa sawa?
Yes.
Kukabiliana na akupingae
Ndio.
au kukikabili kinachokupinga. Kwa nini nasema hivi? Kuna wakati anaweza kawa sio mtu, anaweza kawa sio mtu anayekupinga,
Ndio.
lakini mazingira yakakupinga.
Yes.
Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukajua ukaona mawazo yakakupinga, yako mwenyewe yanakupinga. Sasa huyu sio mtu, huyu ni wewe mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo lazima ujifunze kukabiliana.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza ukaona sauti inakuja ndani mwako ambayo inakupinga. Sasa huyu sio mtu live, lakini wako watu ambao wanaweza kukabiliana na wewe kazini kwako, wakajiapiza wakasema haiwezekani huyu mtu akapata semina, haiwezekani huyu mtu akafanikiwa. Hasa hao ni watu wanaweza wakaenda wakatoa na sadaka, wanaweza wakaenda wakakaa na vikao wakasema hapana, atuli atunywi, kama walivyofanya kwa Paulo. Hao ni watu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Kwa hiyo tunaposema kukabiliana maana yake nini? Hebu andika hii. Kukabili maana yake nini? Kukabili maana yake Ni kukifuata kitu au jambo pasipo hofu. Kukabili. Kukabili maana yake ni kukifuata kitu au jambo pasipo hofu, ndio kukabili. Yaani maana yake nini? Unakabiliwa na mtu, alafu katika hali ya kukabiliwa na mtu, alafu na yule mtu anayekukabili ili wewe usiongezeke, usifanikiwe, anakupelekea maneno kwa mawifi, anakupelekea maneno kwa matajiri, anakupelekea maneno usipate tenda, anakupelekea maneno ili wewe ufukuzwe kazi, ili wewe usipate hili na hili. Wakati huo huo unakabiliana naye, wala ndani mwako hakuna hofu wala hakuna mashaka, lakini unakabiliana naye.
Ndio.
Unasema apeleke maneno asipeleke, unasema atende asitende, anizibie asinizibie, lakini ninachotambua kwa Mungu niliyembeba nitatoboa, kwa Mungu niliyembeba nitakwenda.
Yes. Ndio. Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina.
Ndani ya Bwana tunaishi na tunasonga mbele.
Hey. Ndio.
Nitasonga mbele hata kama itakuwaje.
Yes.
Yaani ndani mwako wewe unakabiliana,
Ndio. Amen.
lakini maneno na vikao vinaendelea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetamkiwa na nani babu kijijini kwamba wewe sijui hautazaa? Yaani wewe umehama dini, umeenda dini ya waliolia, wanaolialia. Kuna watu wana viapo viapo hapa, wametamkiwa huko kijijini, umeacha dini yetu sisi, alafu umeenda kwa wanaolialia, tuone kama utaolewa.
Ndio.
Alafu anakuja anakata tamaa, naye ameokoka, anashindwa kukabiliana na haya maneno. Wakati haya maneno unatakiwa uyapanche, uyapangue, kwa maana Mungu uliyembeba ni mkuu kuliko babu wa kijijini.
Yes. Kristo aliye hai.
Mnasema Jehova uliyembeba ni mkuu kuliko rafiki yako, kuliko bosi wako.
Yes. Ndio. Ndio.
Lazima uyapangue, useme katika jina la Yesu, nitaishi na nitazaa na nitaolewa katika jina la.
Kwa jina. Yes. Ndio. Yes. Yesu Kristo. Ndio.
Lazima ukabiliane.
Ndio.
Jifunze kukabiliana katika maisha ya dunia hii.
Yes.
Usipokuwa na uwezo wa kukabiliana, imekula kwako.
Ndio.
Maana wataabishaji ni wengi. Wengine wako nje ya kanisa, wengine kwenye ukoo wako, wengine ndani ya kanisa.
Wapo. Wapo.
Utapona wapi kama huna uwezo wa kukabiliana?
Ndio.
Wengine ndani ya ndoa. Wananiangalia wanasema, hata ndani ya ndoa.
Ndio.
Ninakueleza hicho.
Yes.
Siku moja Mungu akukutanishe na Ayubu, ndio utajua kwa nini nasema ndani ya ndoa. Wakati Bwana ameachilia mapigo kwa mpango wa Bwana, alafu mke yuko kinyume anasema mkufuru Mungu. Kama Ayubu asingejifunza kukabiliana na sauti ya mke wake, kitu gani kingetokea?
Ndio.
Kama Ayubu asingelisema nalikuja duniani nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi, Bwana ametwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lifanye nini?
Ndio.
Lihimidiwe.
Lihimitiwe.
Kitu gani kingetokea kama asingemtukuza Bwana katika yale na angebeba uchungu wa mke wake? Kitu gani kingetokea?
Ndio.
Kanisa lazima lijifunze kukabiliana.
Yes.
Na ndio maana Bwana akasema, Mwakibete, ongea na kanisa. Kuna wakati wanatishwa hata na wafunga ilizi,
Ndio.
wanawatabiria mambo wafunga ilizi, nao wanabeba kauli za watu, wakati wanajua mimi Mungu wao ni mkuu kuliko wafunga ilizi, alafu wanawasikiliza wapagani.
Ndio.
Nilishangaa sana kipindi fulani, niliweza ili somo wakati Mungu ananipa alinipanua sana. Ni tabu tunalo hata katika mwili wa Kristo.
Ndio.
Wewe fikiria, mtu anatoka anasikia matangazo kwenye YouTube, si kwenye nini, si kwenye manini, anasema kuna babu, kuna babu, kuna babu, kuna babu anaponyesha, kuna babu, kuna babu, na watu wanakurupuka ndani ya kanisa,
Ndio.
watu wanaondoka, washirika wanatoka. Alafu ni kweli anaumwa, Lakini je, unafanyaje? Linakuwa jaribu kwa askofu. Nikimruhusu huyu Mwakibete, sasa inakuwaje? Nikimkatalia si ataniama kanisa? Lakini watu walikwenda. Lakini wewe ushawahi kuona kwamba kikombe kinaweza kikaponya
Ndiyo. Hapana.
kanisa? Ushawahi kusikia kwenye maandiko kikombe kikapona?
Hapana.
Na ushawahi kusikia Mungu yuko wa sehemu moja, yani yuko pale tu Mwakaleli, lakini hayuko Mbeya, hayuko Tanga, wala hayuko wapi? Ushawahi kusikia Mungu wa mahali pamoja?
Hapana.
Ushawahi kumsoma?
Hapana.
Watu wameshindwa kukabiliana. Very sorry.
Ndiyo. Yes.
Watu wameshindwa kumsoma. Watu wameshindwa kumtafakari Mungu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kukabiliana ni ile hali ya kufuata jambo pasipo hofu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisome Mithali sura ya 24 ule mstari wa 10.
Amen.
Naomba nisome hapa andiko langu la utangulizi. Tutakwenda taratibu kidogo alafu utanielewa, lakini tutakwenda kuomba tena, kuomba pia. Kwa wala usijali.
Yes. Ndiyo.
Usijali, Bwana yupo na atatuhudumia vizuri tu.
Yes.
Mithali 24 mstari wa 10. Biblia inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Ndiyo.
Hebu sema ukizimia.
Ukizimia.
Hebu sema nikizimia.
Nikizimia.
Kanisa tuseme nikizimia.
Nikizimia.
Kanisa tuseme nikizimia.
Nikizimia.
Siku ya taabu.
Siku ya taabu.
Siku ya taabu.
Siku ya taabu.
Nguvu zangu ni chache.
Nguvu zangu ni chache.
Kanisa tuseme nikizimia.
Nikizimia.
Siku ya msiba.
Siku ya msiba.
Sisikii kanisa likizungumza.
Ndiyo.
Unajua kuna kipindi nilifundisha Sunday school hapa kwa habari ya utii. Nilizungumza habari ya utii hapa. Lakini bado kumbe tuna shida kidogo. Mimi nikikwambia zungumza, Mungu anakwambia zungumza.
Yes, amina.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Hebu sema nikizimia.
Nikizimia.
Kanisa kwa pamoja sema nikizimia.
Nikizimia.
Siku ya taabu, nguvu zangu ni chache.
Siku ya taabu. Nguvu zangu ni chache.
Nikiugua siku ya taabu, nguvu zangu ni chache.
Nikiugua siku ya taabu, nguvu zangu ni chache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako zinakuwa chache. Maana yake nini? Maana yake ukipita kwenye msiba, ukipita kwenye taabu, ukipita kwenye mahangaiko, ukipita kwenye kuumizwa, ukipita kwenye kupoteza mtaji, ukipita kwenye hali ya kukaa miaka mingi pasipo kuolewa, ukipita kwenye hali ya kutokuzaa na uko kwenye ndoa, nguvu zako zinakuwa chache. Maana ndani yako kunakuwa ni taabu imeingia ndani yako. Na ukitamani mtu aweze kukufariji haumuoni, na wala hauoni kuna mtu ambaye anakuletea neno la faraja.
Ndio.
Kwa ndani mwako kuna kitu kinaumbika, kinaitwa taabu, kinaitwa huzuni, kinaitwa kuhangaika. Na iko kitu ndani mwako kinapunguza nguvu ya Mungu. Unapokuwa katika hali ya mahangaiko na misiba ambayo imekupata, maneno mabaya, umepatwa na taarifa mbaya kutoka kwa watu mbalimbali, kutoka pande mbalimbali, kutoka ndani ya kanisa, nje ya kanisa, kwenye ukoo wa babako au ukoo wa mamako, unapokutana na taarifa mbaya, hiyo ni taabu, na hiyo taabu ndani mwako inasababisha kupungua kwa nguvu ya Bwana.
Ndio. Yes.
Ndio maana nikasema habari ya kuzimia. Ukizimia maana yake nguvu inapotea, na nguvu inapopotea kufanya kazi ya Mungu hauwezi.
Ndio.
Kutenda kazi ya Mungu hauwezi.
Yes.
Kufikiri kutenda mema huwezi tena kwa sababu ya taabu.
Ndio.
Watu wengi leo tuna Mungu wa historia, tuna Mungu wa jana, tuna Mungu wa mwaka jana.
Ndio. Yes.
Ndio utakutana na Wakristo wengi wanasema enzi zetu, ujue huyo kaishiwa.
Ndio.
Ukimwona mtu anasema enzi zetu, sisi bwana, wakati ule bwana tulipokuwa darasani, si tulikuwa wapi? Tulikuwa tunakwenda milimani. Kwa nini sasa Mungu amekufa?
Hapana.
Amezimia, kakutana na misukosuko, kakutana na habari mbaya, kakutana na watu wanampinga, hata kama wako ndani ya kanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ameshindwa kukabiliana na sauti, ameshindwa kukabiliana na ile hali mbaya anayokutana nayo, na ameshindwa, ndio maana amepungua.
Ndio. Ndio.
Lakini Bwana ameniambia habari ya kukabiliana.
Yes.
Ukimngoja Bwana akilisubiri kanisa kulinyakua, lazima ujifunze kukabiliana.
Amina. Ndio.
Lazima ujifunze kukabiliana. Na kuna kanuni za kukabiliana. Na ndio nataka nikuambie leo hizo kanuni, ili umtunze Mungu ndani yako.
Yes.
Uko tayari kusikia?
Yes.
Nasema uko tayari kusikia?
Ndio.
Nisikie makofi kwa Roho Mtakatifu.
Amina. Yes, glory.
Hatuwezi kuishi na Mungu bila kanuni.
Ndio.
Ukiona wakina Mama Lucas wanakwambia tuna miaka 30 na ngapi, 40 kwa Yesu, ujue kuna kanuni zimewafanya wadumu hapo, wakae hapo.
Ndio. Yes.
Lakini utakutana na mshirika ndani ya kanisa, kitu kidogo tu kakanyagwa kidogo tu, labda kanyimwe nafasi tu. Kama leo hautahubiri Mwakibete, atahubiri mchungaji Mbunda, kanuna, hamwangalii vizuri tena askofu. Huu ni uchanga. Lazima nijifunze kukabiliana kwamba haitakuwa Mwakibete, Mwakibete, Mwakibete.
Yes. Ndio.
Hii si huduma ya ukoo, hii ni huduma ya Jehova.
Ndio. Kristo aliye hai. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaongea na mwili wa Kristo hapa, ninaongea na kanisa la Bwana hapa.
Ndio, ndio. Yes.
Lazima ujifunze kukabiliana. Bwana akaniambia, liambie kanisa lijifunze kukabiliana ili wamtunze Roho Mtakatifu ndani yao.
Yes, amina.
Watu wengi walimpokea wakamwacha pale.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Namna ya kukabili ili ukathibitike. Hebu andika hii. Si unajua tuko kwenye mwaka wa kuthibitika?
Ndio.
Si unaelewa hiyo?
Yes.
Sasa watu hawathibitiki tu hivi hivi. Neno la kuthibitika maana yake ni lazima upambane, ni lazima ukabiliane, ni lazima ufaulu mahali ndio unathibitika.
Ndio. Yes.
Wewe ushaona tu unapewa cheti cha kugraduate kwamba wewe umegraduate masters, alafu ulikaa tu unakula maepo, unakula na baga na nini. Ushawahi kusikia hiyo?
Hapana.
Lazima uthibitike.
Yes.
Lazima ukwaruzwe na Mwakibete.
Ndio.
Lazima watu wakusemee vibaya. Lazima watu wakunenee tofauti.
Ndio.
Alafu watu waone bado umemtunza Yesu pamoja na maneno hayo. Ndio wanasema sasa anastahili kuthibitika huyu.
Yes. Ndio.
Ndio maana kazi ya Bwana huwezi kupewa mchanga mchanga. Usione tunasimama hapa.
Yes.
Kuna mambo ambayo wachungaji wanapitia, ungepitia ungeshakimbia. Lakini kwa sababu tunajua agano na tunajua mafuta yaliyomiminwa hapa, tunasema lazima tutakutana huko.
Kweli. Kwa jina la Yesu.
Bwana atatupigania mbele kwa mbele.
Ndio.
Bwana atatushindia mbele kwa mbele.
Yes.
Tumekula hatujanywa, Bwana atatukipigania.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna ya kukabili ili ukathibitike. Namba moja. Namba moja. Namba moja, kuto kumruhusu Mungu wako apungue. Andika hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuto kumruhusu Mungu wako afanye nini?
Apungue.
Apungue. Kuna wakati unaweza ukapita mahali alafu ukakutana na vikwazo, ukakutana na vitu havijakufurahisha. Kama usipokuwa makini, utashangaa ndani mwako kuna upungufu wa imani.
Ndio.
Ndani mwako kuna upungufu wa kumpenda Mungu. Ndani mwako unashangaa Mungu mgeni anatokea zaidi kuliko Mungu sahihi. Lakini ukiuliza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu kuna mambo umekutana nao. Alafu umekutana na wachovu wa injili, wachovu wa imani, wameanza kukuambukiza.
Ndio.
Wewe unajua mlima moto Mungu alishaondoka siku nyingi. Wewe unaelewa kweli hii? Pale hamna tena. Hamna Mungu tena pale. Unakutana na mtu ambaye amefilisika katika imani, anakubeba unaondoka.
Ndio.
Unakwenda kwa nabii huko Kiazi.
Yes.
Unakwenda kupigwa bakola ili kutolewa pepo. Mtu ambaye una heshima yako, umekaa hapa kwa hekima na unahudumiwa kwa hekima, na kuna siku za kumwona askofu kwa hekima, alafu unakwenda kijana tu ambaye hata darasa la 7 hana, anakuchapa bakola ili pepo litoke.
Ndio.
Sema shindwa katika jina la Yesu.
Shindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Yes.
Kutokuruhusu Mungu wako kupungua nguvu.
Ndio.
Lazima uhakikishe Mungu wako hapungui nguvu.
Yes.
Lazima uhakikishe Mungu wa adui yako ndio anapungua, bali Mungu wako anainuka.
Amen. Yesu.
Huwezi kumpunguza Mungu wewe nguvu kwa sababu ya kuchelewa kuolewa.
Ndio.
Eti umechelewa kuolewa ndio Mungu apungue nguvu?
Ehe.
Eti kwa sababu unakaa kwenye kibanda, unakaa haujajenga ndio Mungu apungue nguvu? Haiwezekani.
Hapana.
Mungu atabaki kuwa mkubwa. Ndio Paulo anazungumza maneno makubwa pale kwenye Wafilipi.
Yes.
Anasema nimejifunza kwa hali katika hali zote.
Ndio.
Nimejifunza kufanikiwa, nimejifunza kutokufanikiwa.
Yes.
Nimejifunza kushiba na kuona njaa. Huu ndio Ukristo.
Ndio.
Huku ndio kukabiliana. Lazima ujifunze kuwa na hali zote.
Yes.
Sasa wanataka Yesu tu amenitendea mema, asante, amenitendea.
Ehe.
Huyu Yesu wewe wa namna hiyo tu hautampata.
Ndio.
Yesu ni wa wakati magumu, Yesu ni wa wakati wa faraja, Yesu ni wa wakati wa shida, Yesu ni wa wakati wa haleluya.
Yes. Yote. Amina.
Hali zote tutamwabudu Bwana.
Yote. Ndio.
Tutamwabudu Bwana katika hali zote.
Yote.
Hatutatishika na majira yoyote.
Yes. Hapana.
Kanisa hili lilijengwa katika misingi mizuri.
Yes.
Akitumiwa bishop wetu wa kwanza amelala katika haki.
Ndio.
Na hata sasa kazi imeachwa kwa bishop wetu ambaye yuko hapa mbele yetu. Hatuna mashaka.
Yes.
Kwanza tuna bishop ambaye ametokana ndani ya wachungaji.
Ndio.
Wewe unajua hiyo. Hatujaletewa matango mwitu.
Yes.
Tumepiga kula na tukasema tuongoze, maana tunamjua.
Yes.
Kabla bishop wa kwanza hajafa tunamjua. Na amepakwa mafuta hapa.
Yes.
Nani anajua hiyo? Nani anajua kama amepakwa mafuta hapa? Hatujaletewa. Kwa tuna uhakika na mlima moto.
Yes.
Ya kwamba maamuzi ya Gertrude Rwakatare hayakuwa maamuzi mabaya. Yalikuwa maamuzi sahihi kwa kumpaka mafuta mtumishi wa Mungu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hebu fungua pamoja nami kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 32 mpaka mstari wa 37. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 37. Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo Za baba yake. Na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa maana amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, hebu sema Daudi akasema.
Daudi akasema.
Rudia nyuma yangu, sema Daudi akasema.
Daudi akasema.
Sema tena nyuma yangu, Daudi akasema.
Daudi akasema.
Bwana aliyeniokoa. Rudia tena.
Bwana aliyeniokoa
Na makucha ya simba
na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Pigie Yesu makofi.
Amina.
Na kufundisha habari ya kukabiliana na mazingira magumu na taabu na huzuni na maneno yaliyo kinyume na wewe. Utakabiliana vipi? Angalia Daudi amekutana na Mfilisti, lakini ndani mwake Mungu anasema unaweza ukamwangusha Mfilisti huyu, haijalishi ukubwa alio nao.
Ndio.
Alafu mkutano mzima kanisa la Jangwani limejificha. Ni sawa sawa kanisa zima tujifiche, ubaki wewe peke yako. Alafu angalia mfalme ambaye wa wakati ule Sauli anamwambia Daudi, huwezi wewe kupigana na mtu huyu, maana huyu ni hodari toka ujana, wewe utapigana naye vipi? Sisi tunakujua wewe mwana wa Yese, mchunga kondoo, wewe utamwezaje huyu? Huwezi. Daudi akanyenyekea akasema, Bwana wangu, mtumishi wako alikuwa akachunga kondoo, alipokuja dubu pamoja na simba kukamata ule mnyama, mimi nilimkamata yule dubu na simba, nikapanua kinywa chake, nikamtoa mnyama, nikamchezea ndevu simba na dubu.
Ndio.
Wewe unaona ni kitu rahisi?
Yes.
Nasema kumchezea ndevu simba na dubu kitu rahisi?
Hapana.
Anamwambia mfalme, Bwana alinifanyia hayo kule porini. Akamwambia mstari wa 38 tuliosoma wote, Bwana, mstari wa 38 ninaupenda sana. Biblia inasema 37, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti huyo, ataniokoa na Mfilisti huyo.
Ndio. Yesu. Yes, Lord.
Yule Bwana alionekana porini ndiye atakayeonekana ofisini kwako, ndiye atakayeonekana kwenye biashara yako, ndiye atakayeonekana shuleni kwako, ndiye atakayeonekana kwenye huduma yako, ndiye atakayeonekana kwenye maisha yako.
Yule Kristo aliye hai. Yesu Kristo. Yeye. Yesu aliye hai. Ndio.
Pigie Yesu makofi.
Amina. Yesu glory.
Mungu habadiliki.
Ndio. Yes.
Daudi hakumpunguza Mungu wake kwa ajili ya Goliath.
Ndio.
Je, wewe ndivyo unavyofanya kazini kwako? Wewe unafikiri Daudi alimchukia Goliath katika hali ya hasira ya kimwili? Yale yalikuwa mashindano ya kuonesha Mungu wa upande ule na upande huu, yupi Mungu sahihi? Ndivyo unavyofanya kwa maadui zako, ndivyo unavyofanya kazini kwako. Unamdhihirisha Mungu wako kweli kweli kwa bosi wako na kwa wafanyakazi wenzako na kwenye biashara huko mtaani, au unawatukuza wale Mungu wako unamficha? Wapendwa, kama hautamweka wazi Mungu aliye hai, Jehova Shama, Jehova Nisi, El Shaddai, Mungu asiyeshindwa, aketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu ambaye alisimama kinyume na adui, akamnyang'anya funguo za mauti shetani, akamnyang'anya akakwenda nazo hewani.
Hey. Yesu Kristo aliye hai. Yeye yupo. Simba.
Yes.
akazifanya kuwa mkogo.
Ndio.
Kama hautamweka wazi, hawezi kukupigania.
Yes. Ndio.
Kama hautamweka wazi, hawezi kukupigania.
Yes. Ndio.
Lazima umdhihirishe Mungu wako popote utakapokuwa.
Yes. Kristo aliye hai.
Lazima umthibitishe Mungu wako, ndipo atakapokupigania.
Yesu. Ndio. Amina.
Kama utaweza, umefeli kwenye eneo la kukabili shida unayokupitia.
Ndio.
Lakini shida unayopitia inahitaji hatua za kukabiliana.
Yes.
Inahitaji uwe na sifa kukabiliana na matatizo na maadui.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes, amina.
Hebu sema leo hii.
Leo hii.
Kanisa tuseme leo hii.
Leo hii.
Sitakubali.
Sitakubali Mungu wangu apungue mbele za maadui zangu, mbele za shida, mbele ya taabu ninayopitia, Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wangu apungue mbele za maadui zangu, mbele za shida, mbele ya taabu ninayopitia, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Usikubali Mungu wako apungue wewe.
Ndio.
Unajua tuko kwenye dunia ya kudhihirisha Mungu yupi ni zaidi.
Yes.
Tuko kwenye dunia ya kudhihirisha Mungu wa upande upi anayetenda zaidi. Unajua hilo? Ukiruhusu apungue Mungu wako, kitu gani kinatokea? Utapelekwa kwa waganga.
Ndio.
Wewe umeokoka, ndugu zako hawajaokoka. Alafu Mungu wako unampunguza, watakubeba. Watakupeleka kwa waganga kule.
Kweli.
Kama kwa shemeji zangu Wasukuma.
Ndio.
Unapelekwa kwa mganga unalazwa. Usukumani unalazwa. Alafu mganga anaomba chakula kipelekwe.
Ndio.
Chakula ambacho wewe mwenyewe huli na mke wako nyumbani. Anataka kuku, anataka mbuzi, anataka nini? Kuna maisha atasogea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima ustuke. Mwambie jirani yako stuka wewe.
Stuka wewe.
Tikisa bega lake, sema stuka wewe.
Ndio.
Jifunze kukabiliana.
Yes.
Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili, kuheshimu mafuta yaliyokutangulia.
Yes.
Hebu shika hizo pointi. Nimesema usiruhusu Mungu wako apungue. Ndio maana tunaishi miaka mingi kwa Yesu na ushindi.
Yes.
Namba mbili, heshimu mafuta yaliyokutangulia. Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 5 mpaka 12. Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 5 mpaka mstari wa 12 imeandikwa, Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli, na Abineri mwana wa Neri jemedari wa jeshi lake, naye Sauli alikuwa amelala kati ya majemedari wa jeshi lake, naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu, akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku. Na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abineri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mkononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hili fumo hata nchi kwa pigo moja, Sitampiga mara mbili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana? Hebu sema nyuma yangu maneno haya. Sema, lakini Daudi akamwambia
Lakini Daudi akamwambia Abishai,
Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake
usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyoosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hai,
juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hai, naye akawa hana hatia?
naye akawa hana hatia?
Amen. Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata. Atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, usionyeshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali twaa hili fumo lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili, wala kulijua, wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Bwana na alibariki neno hili na kufundisha habari ya kukabili ili ukathibitike.
Yes, amina. Ndio.
Namba mbili, kuheshimu mafuta yaliyokutangulia.
Yes.
Wapendwa, tuko nyumbani mwa Bwana. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatujua wote. Mungu wetu ni Mungu ambaye ametuishi tumwabudu, tuishi tuokoke na tukae na Bwana katika utaratibu.
Ndio.
Hatuna utaratibu, tunamkosea Bwana. Hatuko ndani ya nyumba kuwa huru kuliko chochote. Tuna mipaka,
Yes.
tuna viongozi
Ndio.
ndani ya nyumba ya Bwana. Kiongozi wetu wa kwanza ni bishop wetu
Ndio.
Askofu Rose Joseph Mgeta.
Yes.
Wangapi wanamfahamu hapa?
Hallelujah.
Lakini akitoka yeye wako wachungaji wasaidizi.
Ndio.
Wakitoka wachungaji wasaidizi wako wazee viongozi
Yes.
wa kike na wa kiume. Lakini pia viko vikundi vya idara na viongozi ambao wamewekwa viongozi hawa na askofu.
Ndio.
Lakini mtambue ya kwamba ndani ya kanisa muongozwi na malaika,
Yes.
mnaongoza na mwanadamu aliyelikiri jina la Bwana, aliyekubali wito wa Bwana,
Ndio. Yes.
na anakwenda mbele za Bwana kuomba toba kila itwapo leo,
Ndio.
kama unavyokwenda wewe. Kwa jinsi hii wale wajanja watanielewa kwamba kumbe na yeye anahitaji huruma za Bwana. Askofu wetu anahitaji huruma za Bwana. Askofu wetu anahitaji huruma za Bwana.
Yes. Ndio.
Na ndio maana anakwenda anatubu, anakwenda anaanguka, Bwana nisaidie namna ya kuwabeba hawa, nani ya kuendana na hawa, tazama wananiinukia, tazama wananisema haya, nitakwendaje na hawa watu, nitawafikishaje? Naomba hekima yako. Anaomba msamaha, anaomba rehema, anaomba msaada kutoka kwa Bwana.
Ndio.
Hatuwezi tukawa ndani ya kanisa alafu tukaishi bila utaratibu. Huyu anamuinukia huyu, huyu anamuinukia huyu, huyu anamsema huyu, huyu anamsengenya huyu, huyu analiambia hili vibaya, huyu analisema kanisa vibaya, huyu anasema madhabahu vibaya, huyu anamuinukia askofu, huyu anamsengenya askofu kule, huyu hatuwezi.
Yes.
Na tukikujua tutakuita, na tukikuita tutakuuliza.
Ndio.
Tukikuuliza, tukiona hoja zako hazieleweki, bali unamsaidia shetani, tutakuambia maneno ya hekima namna gani ya kuishi ndani ya Kristo.
Ndio. Yes.
Tunaenda sawa sawa. Sasa tumekutana na watu ambao wako tayari kulisema vibaya kanisa na kumsema vibaya askofu wa kanisa la Mlima Moto.
Ndio.
Utazani makanisa yote hayo yashaenda mbinguni. Lakini ngoja nikwambie, kuna watu walizani wakitoka mlima wa moto watakuwa salama.
Yes.
Leo wanajuta na Yesu amemwacha mtaroni huko.
Ndio. Ndio.
Nasema wanajuta na wamemwacha Yesu mtaroni kule.
Yes.
Maana hawana msaada mwingine.
Ndio.
Imewatafuna roho ya kumsema vibaya askofu. Imewatafuna.
Sana.
Kwani hata kama amefanya tofauti na moyo wako unavyotaka, sio tofauti na Bwana, tofauti na unavyotaka wewe. Je, ni unaweza kumkalia vikao askofu?
Hapana.
Na ndio maana unakuwa umekomaa mahali pamoja, hausogei, hauongezeki. Na wewe ambaye hujui, ninakwambia leo, ukikutana na mtu huyo ambaye anakaa kikao kinyume na kanisa, kinyume na askofu, kimbia, achana naye.
Yes. Ndio. Yes.
Ya.
Ndio.
Nasema kimbia, achana naye.
Yesu. Ndio.
Maana hautaweza kukabiliana na shida ulizo nazo. Shida ulizo nazo zinahitaji utakatifu.
Kweli?
Zinahitaji utakatifu.
Ndio.
Zinahitaji umlingane Bwana. Na Bwana hahukumu kama unavyohukumu.
Yes.
Kuna watu fulani askofu, wakati ndo tunaanzaanza huduma. Wakati tunaanzaanza huduma, Pastor Matemba anajua. Tuko injilisti wadogodogo. Walikuwa na tabia kukaa kwenye dirisha kule. Wao wanapima mahubiri. Wanapima, wanaangalia. Leo umeona mtumishi wa Mungu, yani leo hakuna upako kabisa leo. Yaani askofu, wakati huo yuko Bishop Rose Getu Lwakatare ndio anatuongoza. Wakanapima upako, wanapima, wanaambiana, au wanatoka wanaenda nje pale, wanaagiza soda. Wanakunywa soda zao. Wanasikilizia kwa mbali, wakila dakika 5 10 wakimaliza soda au wameondoka. Kitu gani kilitokea? Nataka nisizungumze mimi. Kitu gani kilitokea mchungaji Matemba kwa hao watu?
Mmoja wapo alikuwa kichaa kabisa, alipata wazimu na kichaa kabisa.
Ndio. Yes.
Hatuwafundishi vitu ambavyo hatuja experience. Hatuwafundishi vitu ambavyo havijatutokea kwa macho yetu tumeona.
Ndio.
Ya kwamba ukiwa hauheshimu mafuta yaliyokutangulia ya uongozi, hautaweza kukabiliana na matatizo, hautaweza kupenya, hautaweza kuthibitika.
Yes.
Na bora tukwambie ukweli.
Ndio.
Sasa kama unataka kuwa kichaa unapima upako wa Bwana hapa, sawa, endelea.
Ndio.
Endelea. Lakini nilikuwa nakufundisha habari ya Daudi. Anafuatiliwa na Sauli ili auawe. Alafu Mungu anamweka adui yako aliyekufuatilia mikononi mwako. Maana amekufuatilia, amechoka, kalala. Na mkuu wa majeshi wake kalala. Kitu gani kimetokea? Daudi amefika pale, anakuta lile sime lile kubwa lile ambao ndo alikuwa analikusudia kumchomea Daudi, limechomekwa pembeni na yeye amelala. Daudi amemwona hapo.
Ehe. Ndio.
Daudi yuko na mkuu wake wa majeshi Abishai.
Ndio.
Sasa aliyekuwa anamtafuta Daudi amepona kwa lile sime lililokuwa pembeni pale. Haliwezi kumgeukia yeye mwenyewe. Nasema haliwezi kumgeukia yeye mwenyewe.
Linaweza.
Nataka nitabiri kama nabii wa Bwana kwa ajili ya mtu mmoja nyumbani mwa Bwana mahali hapa, ya kwamba kila anayekutafuta akachoke njiani, kila anayekutafuta akagalegale njiani, kila anayekutafuta akaeke silaha chini, kila anayekutafuta ukamuone kwa macho, na Bwana akakukamatishe, Bwana akakukamatishe, Bwana akamweke mikononi mwako, Bwana akamweke mikononi mwako, Bwana akakushindie vita katika jina la, katika jina la
Leo leo. Leo leo. Yesu. Yesu. Ndio ndio. Yes. Hey. Ndio. Ndio. Yesu. Amina. Yesu. Amina. Yes. Ndio. Yesu aliye hai. Yesu Kristo. Ndio.
Huwezi kumtafuta mwenye haki ukapona.
Yes.
Huwezi kumtafuta aliyekaa vizuri na Bwana ukapona.
Ndio.
Hautafanikiwa. Ndio maana nimesema unachotakiwa wewe ni utakatifu. Lakini vita ni vya nani?
Yes. Ya Bwana.
Nasema vita ni vya nani?
Ya Bwana.
Wewe unachotakiwa kwako ni nini? Sema utakatifu.
Utakatifu. Utakatifu.
Yes, amina.
Na ndio maana wakati mwingine naonaga shida, napataga shida Bishop, napataga tabu sana. Unajua nikikuangaliaga Bishop uwaga uwezaji kulipiza. Yaani wewe uwaga unakaaga kimya. Yaani uwezaji, hata kuna vitu vingine tukividavua kwake tunavipata kwa siri, sio kama ametuambia. Tunavipata tu kwa siri. Na anavokaa kimya yeye huyu, na wewe ulikaa kikao huko, utapona? Hauwezi kupona.
Yes.
Nasema huwezi kupona.
Ndiyo.
Nasema huwezi kupona.
Yes.
Nasema huwezi kupona.
Ndiyo.
Maana Jehova mzima mzima atasimama.
Kristo aliye hai.
Aliyempaka mafuta atasimama.
Yesu.
Atasema huyu ni nani ambaye anamtafuta nabii wa Bwana ili amwangamize?
Hey. Ndiyo.
Acha nishuke nipigane naye.
Yes.
Acha nishuke nipigane naye.
Kristo aliye hai.
Na Bwana akipigana naye, hasara itakuwa mbele zako.
Hey. Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Amen.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ukitaka uthibitike, ukabiliane na jambo na ulithibitike, yani ulishinde, ni lazima ujifunze kuyaheshimu mafuta yaliyo mbele yako.
Yes, amina.
Unajua mimi nilikuwa naona mzaa mzaa. Kuna dada mmoja, naomba sikucheleweshi, nataka ujifunze.
Ndiyo.
Kuna dada mmoja wakati fulani huko nyuma, mchungaji Priska anaelewa. Wakati wa mkesha tulianzisha makanisa ya nyumbani wakati wa mikesha, na alikuwa anaisimamia Priska, Pastor Priska. Na tukaenda tukaanzisha makanisa huko. Nyumbani kwangu mimi kulikuwa na kanisa la Ubungo na kulikuwa na watu wasiopungua 25. Akaja dada mmoja ambaye anaabudu mlima wa moto, lakini ni mwathirika. Sasa katika ule uathirika akaniambia ukweli. Aliponiambia ukweli akasema, mchungaji, nataka tuombe na mimi na wewe. Niko tayari kutubu, maana nimeiba sana waume za watu, nimeiba sana wanaume wengine. Niko tayari kutubu, ninamwamini Mungu ataniponya. Nikamwambia Bwana akaiangalia imani yako, nitakubali kujinyima kufunga kwa ajili yako.
Yes.
Tukaanza kufunga masaa 12, masaa 24, tatu kavu, wiki tunafunga.
Ndiyo.
Mifungo ile ambayo ya kunywa maji vimiminika siku 21, 40 tunafunga. Baada ya miezi miwili Bwana akajibu, ukimwi ukakauka.
Yes. Ndiyo.
Ukimwi ulivyokauka, akaenda akachukua cheti pale pale ambapo alipewa yeye ni positive, akapewa cheti cha negative.
Ndiyo. Yes.
Akasema, mchungaji, nimekuja, Bwana amesikia maombi, ameniponya ukimwi.
Yes. Ndiyo. Yes.
Sasa naomba tufanye maombi, Bwana anipe mume. Nikasema yule Bwana aliyekuponya ukimwi ndio huyo Bwana atakukutanisha na huyo mume.
Ndiyo. Yes.
Tukafanya maombi, ndani ya mwezi mmoja kuna jamaa akatokea.
Ndiyo.
Wakaanza kuwasiliana. Akaniambia, mchungaji, kuna mtu ametokea. Nikamwambia sawa, acha tuombe. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Lakini kila tukiomba tunaona kabisa kwamba yule bwana anamuingiza yule mwanamke kwenye shimo kubwa sana akapotea.
Ndiyo.
Nikawa nalia kwa uchungu kwa sababu ninajua gharama aliyenishirikisha hata Bwana akamponya ukimwi. Lakini namtafuta binti niongee naye simpati.
Ndiyo.
Namtafuta simu zake ameniblock. Imefika mahali na tuma na watu na washirika wa kanisa nyumbani, anasema mkamwambie, kwani mtumishi ni yeye tu. Nikalia, nikasema Mungu msaidie, msaidie huyu binti, maana ajui neema iliyomzunguka, haelewi, haelewi.
Ndiyo.
Nikalia kwa uchungu nikijua gharama Bwana aliyomtoa katika ukimwi, leo ananijibu hivi.
Ndiyo.
Nikaachilia, nikasema kumbe ndicho wanachopitia watumishi wa Bwana, ndicho walicho nacho watumishi wa Bwana.
Ndiyo. Yes.
Toka siku hiyo Mungu akaniambia usijaribu kunyosha mikono juu ya wajoli wangu, wana kazi nzito kwa ajili ya kanisa.
Ndiyo.
Nikawa mtu ambaye nina adabu kwa watumishi toka siku hiyo.
Yes.
Sijawahi kuwa kinyume na kiongozi wangu wa kutoka niliokuwa naye Bishop Getrude Lwakatare.
Ndiyo.
Hata bishop wangu hapa, na hata kama kuna jambo naona hili analilazimisha bishop, lakini sio sahihi, siwezi kuwa kinyume naye. Niliona gharama ya kukaa, gharama ya kukaa na mshirika.
Ndio.
Niliona gharama kumwatamia mshirika na malipo ya mshirika anayoyarudisha kwa bishop.
Yes.
Wapendwa, kulea kanisa si kitu rahisi.
Ndio.
Nimekuja hapa, Mungu amenituma nikueleze kama ulishawahi kumwombea Bishop wetu Rose Joseph Mgeta, haujamwombea, ongeza maombi tena.
Yes.
Nataka uongeze maombi tena na uwe kinyume na kila aliye kinyume naye, bila kujali huyu ni Mwakibete, huyu ni Matemba, huyu ni mchungaji Mbunda, huyu ni mchungaji nani.
Ndio. Ndio.
Hata kama yuko kinyume na bishop, kuwa kinyume naye, mtupie kule, kuwa kinyume naye.
Yes. Ndio.
Maana tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana kazi na bishop. Hatuko hapa kuupinga ufalme, tuko hapa kuunga ufalme.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Yes, amina.
Jambo la tatu nataka niishie hapa.
Ndio.
Kalabashatalia bobo. Robo shakala bobo.
Yes.
Andika, tunaangalia namna ya kukabili hili uthibitike. Namba tatu ni yule mtu ambaye asiyetishwa au kuogopeshwa na historia iliyopita.
Yes.
Asiyetishwa au kuogopeshwa na historia iliyopita. Mtu ambaye anaweza kukabili ili athibitike, ili afanikiwe, ili afanikiwe katika yote, ni yule mtu ambaye asiyetishwa au kuogopeshwa na historia iliyopita. Waamuzi sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Tasoma mpaka ule mstari wa 11. Biblia inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Hebu sema, alikuwa mtu shujaa sana.
Alikuwa mtu shujaa sana.
Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Hebu sema, alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu.
Je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana uko Mispa. Bwana na alibariki neno hili.
Yes.
Nasema Bwana na alibariki neno hili.
Amina. Amina.
Unaweza kaona hadithi hii inamuhusu Yefta na familia yake, akiwa amezaliwa katika mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba, na yule mwanamke baada ya kumzaa Yefta akaenda kuolewa na mwanamume mwingine, akazaa watoto. Wale watoto wa awamu ya pili wakamkataa Yefta, wakamwambia, wewe Yefta, wewe hutaweza kurithi hapa, maana wewe hapa mama yetu alikuja na wewe, wewe ulishazaliwa na mwanamke kahaba, hivyo hapa kiwanja, magari, chochote akikuhusu. Wakamfukuza Yefta, akaondoka, akasema isiwe tabu. Alipokwenda huko, ndipo wana wa Amoni wakainua vita kwa ajili ya taifa la Israeli. Wazee wa Gileadi wakasema, katika Gileadi hapa, katika eneo hili tulionalo, hatuna mtu shujaa bali ni Yefta,
Ndio.
na kwa sababu hatuna mwingine, basi tutume watu wazee wakamfuate Yefta katika nchi ya Tobu.
Yes.
Ndipo wazee wakaenda wakamfuata, wakaenda wakamwambia, tunaomba urudi nyumbani, hatumuoni mtu wa kutuongoza ila ni wewe.
Ndio.
Yefta akawaambia, hamkunifukuza nyie? Kwa nini kunifuata tena huku nimewakimbia? Akasema ni kweli, lakini leo tumeamua kugeuka. Hebu sema leo maadui wataamua kugeuka.
Leo maadui wataamua kugeuka.
Hebu sema leo maadui wataamua kugeuka.
Leo maadui wataamua kugeuka.
Ah, sijasikia sauti yako. Sema leo maadui watake wasitake lazima wageuke.
Leo maadui watake wasitake lazima wageuke.
Wakageuka. Wakasema tumerudi tena, na kama tumerudi tena twende zetu.
Ndio.
Akasema je, mtaniweka kuwa kichwa? Akasema hilo usijali, tutakuweka kuwa kichwa, na Jehova awe shahidi kati yako wewe na sisi, awe shahidi.
Ndio.
Wamemuhusisha Bwana hapo. Hiyo ngoma ilikuwa sio mchezo. Ndipo Bwana akasema na Yefta, kubaliana nao, nenda nao. Akaenda nao kuvipiga vile vita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa nini alikwenda? Alikwenda kwa sababu alitaka adhihirishe kuwa kilema si kushindwa vita, kuwa katika hali ya shida si kushindwa vita, maadui kuongea sana si kushindwa vita, watu kuinuka na maneno yao mabaya si kushindwa vita.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Hata kama nimezaliwa na mwanamke kahaba, lakini Jehova sio kahaba.
Ndio. Kristo. Yes.
Jehova sio kahaba.
Hey. Ndio.
Jehova hashindi vita, atanishindia tu.
Yesu. Ndio, ndio. Yes. Ndio.
Naongea na mtu hapa. Ndio maana nikasema udhaifu wako sio kigezo cha kushindwa vita.
Yes. Ndio.
Hata kama hujasoma, hata kama huna elimu, hata kama huna fedha, hata kama huna chochote, unakaa nyumba ya kupanga, lakini Jehova atakupigania leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hey. Kristo aliye hai.
Nasema Bwana atakupigania leo.
Leo, leo.
Nasema Bwana atakupigania leo.
Leo.
Nasema Bwana atakushindia leo katika jina la.
Leo, leo. Yesu aliye hai.
Simama juu, simama juu.
Tayari.
Simama juu, simama juu.
Yes, tayari.
Simama juu, kamanda wa Bwana.
Tayari.
Simama juu, kamanda wa Bwana.
Tayari.
Simama juu, kamanda wa Bwana.
Leo, leo.
Haya ni majira mengine.
Yes.
Haya ni majira mengine.
Ndio.
Haya ni majira mengine ambayo Bwana anakwenda kukushindia.
Yes. Tayari.
Si wakati wa kutazama udhaifu wako.
Ndio, ndio.
Si wakati wa kutazama udhaifu wako.
Ndio.
Katika udhaifu wako Bwana anakwenda kutumilika.
Hey. Hapo hapo.
Haleluya!
Amina.
Simama juu. Ni wakati ambao tunakwenda kumuonesha Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Tunakwenda kusimama mbele za Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako juu.
Ndio.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Inua mikono yako juu.
Ndio.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Fumba macho yako.
Yes.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nasogea mbele zako.
Nasogea mbele zako.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Nimetambua ya kwamba mimi Ni mwenye dhambi.
Kuna wakati sikuwaheshimu watumishi wako.
Kuna wakati sikuwaheshimu watumishi wako.
Nilinena vibaya.
Nilinena vibaya Kwa habari ya madhabahu.
Kwa habari ya madhabahu. Nilinena vibaya.
Nilinena vibaya Kwa habari ya kanisa.
Kwa habari ya kanisa. Niliambatana na watu walio kinyume na kanisa.
Niliambatana na watu Walio kinyume na kanisa.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Nahitaji nguvu ya kukabiliana.
Nahitaji nguvu Kukabiliana.
Lakini nimetambua.
Lakini nimetambua.
Nahitaji rehema.
Nahitaji rehema.
Nahitaji rehema.
Nahitaji rehema.
Mungu nirehemu.
Mungu nirehemu.
Bwana unirehemu.
Bwana unirehemu.
Bwana unirehemu.
Bwana unirehemu.
Bwana unirehemu.
Bwana unirehemu.
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Mungu unirehemu.
Mungu nirehemu.
Bwana unitakase.
Bwana unitakase.
Takasa kinywa changu.
Takasa kinywa changu.
Takasa moyo wangu.
Takasa moyo wangu.
Takasa nafsi yangu.
Takasa nafsi yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Haya, endelea kusema na Bwana kutakase. Mwambie nitakase, nitakase, nitakase. Nitakase, nitakase, nitakase. Nitakase, nitakase, nitakase. Nitakase, nitakase.
Rabasakato makota ya baba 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 ria baba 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 riketeke ya baba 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 sekete ya baba baba riba baba sekete. Tamka, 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 tamka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Endelea kutamka. Weka matamko ya toba, weka matamko ya toba juu ya maneno yote. Neno uvutwa kwa neno, tamko uondolewa kwa tamko. Tamka, tamka. Mwambie Bwana turehemu, mwambie Bwana tutakase, mwambie Bwana nisafishe, mwambie Bwana nipe neema. Rabobo sekete rima sakata ya baba. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, maana iko neema, maana iko neema. Bwana ameiachilia, Bwana ameiachilia, Bwana ameiachilia. Endelea, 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 endelea. Iko neema, iko neema, iko neema. Endelea kutamka. Makasekete makotaya maindorobobobo rima sekete babo sekete baba.
Yes, endelea. Ya mama, mama, Yekepeke.
Iko neema, iko iko neema, ipo.
Ika mama, mama.
Rima sokata Maiko toro.
Ya mama, mama. Tunaomba rehema Bwana.
Wewe ni Mungu Bwana.
Tunaomba rehema Bwana.
Unayetusamehe, unayeturehemu, unayetusafisha, unayetuponya, unayetupigania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa huruma zako Bwana, kwa huruma zako Bwana, kwa huruma zako Bwana, Ribabo sekete, rababo sakata, yababo sekete,
Katika jina la Yesu. Kama Ika mama, mama. Yekepeke. La paka, paka. Ye. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. La paka La paka.
Yes, endelea, endelea, endelea. Shati risa rikapo shati
ribabo sekete rebebe kamasakata ripakato ya baba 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 rikamakata ya baba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iko neema katikati ya rehema, iko neema katikati ya kuomba, iko neema katikati ya kujiziri. Rima sakata, rima sakata. Maombi haya yanaondoa mizigo. Maombi haya unapokabiliana kuna mizigo inaondoka. Riba sekete rebebebebe robo sakata. Endelea, endelea, endelea.
Risa.